Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Tunamshukuru Mungu kwa fursa hii tena tunapoendelea kujifunza tukiwa na mfululizo wa masomo ya wito wa Bwana. Ninakualika katika somo lingine tena makini la pekee siku ya leo lenye kichwa kinachosema wito wa kuupokea ukweli sehemu ya pili. Wito wa kuupokea ukweli sehemu ya pili. Ninayekualika ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo, ni mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaanza na hatujaendelea, ni kualike tufungue majifunzo yetu kwa kukaribisha uwepo wa Mungu tunapoomba. Na tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu wa haki, umestahili heshima, utukufu na adhama. Tunakutukuza. Tunakushukuru kwa upendo wa milele. Tunakushukuru kwa mafunuo ya ukweli wako. Tunakushukuru kwa mpango wa wokovu. Tunakushukuru kwa ahadi ya Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa huduma ya malaika zako watakatifu. Tunajiweka chini ya uangalizi wa mawakala wa kimbingu katika kujifunza. Nisaidie, msaidie mtazamaji na msikilizaji pia, na utujaze kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amina. Wito wa kuupokea ukweli sehemu ya pili. Wito wa kuupokea ukweli sehemu ya pili. Masomo haya ya wito wa Bwana, mfululizo wa masomo haya yamejengwa katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 716 paragrafu ya pili. Hapo ndipo tunapopata huu wito wa Bwana. Na ndio maana masomo haya yanakwenda kwa wito, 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 tukiwa na mfululizo wa masomo haya ya wito wa Bwana. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 716 paragrafu ya pili tunaopata huo wito wa Bwana, na nukuu inasema hivi, nina nukuu: wakati ulimwengu wa Kiprotestanti kwa mtazamo wake unafanya makubaliano na Rumi, hebu tuamke na kuelewa hali na kuona mashindano yaliyo mbele yetu katika uhalisia wake. Hebu walinzi sasa wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Hebu tuwaonyeshe watu wapi tumefika katika historia ya kinabii na tutafute kuamsha roho ya Uprotestanti wa kweli. Kwa hapa tunaopata wito wa Bwana. Wito huu unategemea ile ishara iliyotolewa. Ulimwengu wa Kiprotestanti utakapofanya makubaliano na Rumi, tujue kabisa huo ndio wakati wa kuamka na kuelewa hali na kuona mashindano yaliyo mbele yetu. Na kwa sababu hiyo, hebu walinzi sasa wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Kila kizazi kina ukweli maalum. Kila kizazi kina ukweli maalum. Labda tu nikusomee kitabu hiki cha Pambano Kuu, ukurasa 502. Hii ni UPH 2023, 502. Ni sura ya 38. Nasema hivi: vipindi mbalimbali na tofauti katika historia ya kanisa vina alama, na kila kipindi kikiwa na alama yake ya ukweli fulani maalum ulioibuliwa na kufundishwa kukidhi mahitaji maalum ya watu wa Mungu kwa wakati huo. Kwa hiyo hapa nabii anachotupa huu wito, Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 kurasa 716 paragrafu ya pili, ya kwamba tutakapoona Uprotestanti unashikana mikono, unafikia makubaliano na Rumi, huo ndio wakati wa kuamka, na hivyo tunapaswa kuwaamsha watu. Tunapaswa kuelewa mashindano yaliyo mbele yetu katika uhalisia wake. Yaani watu wanatakiwa kuelewa kile kilichotabiriwa ni nini, ile hukumu kwa walio hai, maana sherehe ya Jumapili ikitangazwa, mlango wa rehema umefungwa kwa Waadventista wa Sabato. Watu wanatakiwa kuelewa kwa uhalisia wake, hukumu kwa walio hai inapoanza kwa Waadventista wa Sabato, maana yake nini? Inahusisha nini? Inakuwaje?
Jambo la pili, Marekani kupitisha sheria ya Jumapili. Watu wanatakiwa waelewe kwa uhalisia wake. Marekani itakapopitisha sheria ya Jumapili, tunapaswa kufanya nini? Nini kitatokea? Mungu anasemaje? Hayo yote watu wanatakiwa wafahamu. Sheria ya Jumapili inaposambaa ulimwengu mzima, nini kitatokea? Baada ya hapo, nini kitatokea? Hayo yote hayo yameshikamana na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hayo yote hayo ndio ujumbe wa wakati huu. Tunaaswa walinzi tupaze sauti tukitoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu, na huo ndio wito wa Bwana. Lakini pia hebu tuwaoneshe watu wapi tumefika katika historia ya unabii. Kwa hiyo kuna historia ya unabii, wapi tumefika. Kwa hiyo katika masomo haya wito wa Bwana tunajikita hapo kutaka moja, kupaza sauti zetu tukitoa ujumbe ambao ndio ukweli wa wakati huu. Na ujumbe hizo zinalenga kuwaamsha watu ili wamtafute Bwana, wajue yale yaliyotabiriwa kwa uhalisia wake. Lakini pia tumekusudia, ama jumbe hizi zinakusudia kuwaeleza watu, kuwaambia watu wapi tumefika katika historia ya unabii. Na tukijua wapi tumefika, tutaelewa tunapaswa kufanya nini. Sasa tuendelee na somo letu la wito wa kuupokea ukweli sehemu ya pili. Tunasoma katika kitabu cha Marko sura ya 13 mstari wa 32 na 33. Marko 13, 32 na 33. Andiko hili pamoja na lile la Mathayo 24:36 ni mafungu maarufu sana, hasa nyakati hizi za mwisho yamekuwa yakitumika sana. Tunataka kuchunguza mambo hayo. Je, ndivyo yalivyo? Marko 13:32 na 33, neno la Mungu linasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mathayo 24:36 inafanana na hiyo. Neno linasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Leo kumekuwa na wakosoaji wengi kwa namna mbalimbali, wanakosoa au wanawakosoa wale wanaoeleza unabii wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Zile jumbe za kuja kwa Yesu mara ya pili, wanasema hao watu wanawatisha watu. Tunajua Yesu atakuja mara ya pili, tunajua Jumapili itatangazwa, tunajua kwamba mateso yatakuwepo. Hoja ya msingi watu wajiandae tu. Lakini neno la Mungu ndivyo linavyosema. Kuna wajibu unaoendana sambamba na kila tukio la kinabii. Na ndio maana Shuhuda kwa Kanisa gombo la 7 ukurasa 716 paragrafu ya pili inasema, tutakapoona zile jitihada za Uprotestanti kuungana na Rumi, na ukweli wameshaungana na jitihada zimekwisha fanyika sehemu kubwa kutaka kutangaza sheria ya Jumapili Marekani. Tutakapoona hayo, huo ndio wakati wa kuamka. Watu waelewe mashindano yaliyo mbele yetu katika uhalisia wake. Kwa watu wanatakiwa wafahamu kinaga ubaga. Wanatakiwa wafahamu. Kwa watu wamekuwa wakikosoa jumbe hizi wakisema hata hivyo hakuna ajuaye siku wala saa. Kwa hiyo hoja hasa ya kupinga ya ukosoaji imejengwa katika Marko 13:32 na Mathayo 24:36. Tunataka tuchunguze. Je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Ndivyo yalivyo. Na lengo hasa ni kutaka kututoa katika ule mtego wa shetani wa kutumia vibaya mafungu hayo, na katika somo hili utaelewa. Na ukitoka kwenye huo mtego wa shetani, utakuwa kwenye mazingira ya kupokea ukweli na utapokea huu wito vizuri. Lakini ukibaki kwenye hilo giza la makosa hayo, itakuwa vigumu sana kwako kupokea wito huu wa kupokea ukweli. Kwa hiyo wito, somo hili wito wa kupokea ukweli, sehemu ya pili, ni wito wa kutaka ukubali nuru iliyokusudiwa katika uwazi wake bila kufunikwa funikwa na maoni ya watu yaliyo nje ya usahihi Wa maandiko, na tukifuata maoni hayo tutapotea. Tunataka tujenge uelewa kwa imeandikwa. Tunataka tulione neno la Mungu likiwa wazi katika Mathayo 24:36, Marko 13:32. Nini kilichokusudiwa hapo? Nini maana yake? Je, ni sahihi kutumia mafungu hayo kuwakosoa wanaohubiri unabii wa kuja kwa Yesu mara ya pili? Tutaangalia. Karibu ufuatane nami katika somo hili makini, naamini utabarikiwa. Sikia hii, katika Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 40. Sura hii inasema watu wa Mungu wakombolewa. Ninasoma ukurasa wa 527. Nabii anasema sauti ya Mungu inasikika mbinguni ikitangaza siku na saa ya kuja kwa Yesu, na inatoa agano la milele kwa watu wake. Hii siku ambayo Baba ataitangaza, atatangaza wakati gani? Hukumu kwa walio hai itapita. Sheria ya Jumapili itatangazwa Marekani. Sheria ya Jumapili itasambaa ulimwengu mzima. Kilio kikuu kitafuata. Mlango wa rehema utafungwa kwa wote. Mapigo saba yatafuata. Mwishoni mwa mapigo saba, ndio mwishoni mwa wakati wa taabu ya Yakobo, muda mfupi kabla Yesu hajaonekana mawinguni, ndicho kipindi ambacho Baba atatangaza siku na saa ya kuja kwa Yesu. Na hicho ndicho kilichomaanishwa na Mathayo sura ya 24:36 ya kwamba siku ile na saa ile hakuna aijuaye. Hiyo ndo hatuijui. Ndicho kilichomaanishwa na Marko 13:32, siku ile na saa ile hakuna aijuaye ila Baba peke yake, ikiwa na maana ya kwamba Baba ndiyo mwenye mamlaka hiyo, mwenye authority hiyo ya kutangaza hiyo siku na saa ya kuja kwa Yesu. Atatangaza mwishoni mwa wakati wa taabu ya Yakobo. Watakaosikia ni wale 144,000 watakatifu wenye muhuri wa Mungu. Waovu hawataelewa chochote, watasikia kama ngurumo na radi na hawataelewa chochote, ila watakatifu wataelewa lugha ambayo Baba atazungumza nao akitangaza siku na saa. Kwa hiyo ndio ambayo hatuifahamu. Hiyo ndio ambayo Baba katika mamlaka yake, mbingu katika mamlaka ya kiungu ndio ambayo inajua siku na saa. Kwa hiyo katika masomo ya kuchunguza unabii wa kuja kwa Yesu mara ya pili, kamwe hatushughuliki na kuitaja ile siku na saa ya kuja kwa Yesu. Tunashughulika na yale yaliyofunuliwa, na yale yaliyofunuliwa tu. Lakini sikia Ellen G. White akitoa ufafanuzi nini maana ya Mathayo 24:36 na nini maana ya Marko 13:32, hakuna ajuaye siku wala saa. Ellen G. White anatoa ufafanuzi, na hapa utapima mwenyewe, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni nani wa kumsikiliza, wanatheolojia wa siku hizi, wachungaji wa siku hizi, ama kumsikia nabii wa Mungu? Maandiko haya, neno la Mungu lililovuviwa, kalamu iliyovuviwa. Ninakuwasilishia nukuu hii, inapatikana katika Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 20 inayosema mwamko mkuu wa kidini, ukurasa wa 307 na 308. Hiki kilikuwa ni kipindi cha kina William Miller wakati wanahubiri marejeo ya Yesu, lile vuguvugu la marejeo ya Yesu. Walijitokeza wanatheolojia waliokuwa wachungaji kwa wakati ule, waliokuwa viongozi wa kanisa kwa wakati ule, viongozi wa makanisa kwa wakati ule, wanatheolojia wakati ule, wasomi wa dini kwa wakati ule, wakawa wanawapinga wakina William Miller kwa kutumia Mathayo 24:36 na Marko 13:32, hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Sasa nabii anatoa ufafanuzi ya kwamba hao wanatheolojia hao, wachungaji hao, hao viongozi wa makanisa walikuwa wanawapinga wakina William Miller hawakuwa sahihi, walitumia maandiko hayo vibaya. Kwa kuwa historia itajirudia, na ndivyo unabii unavyotuambia, historia itajirudia. Basi makosa kama hayo, matumizi mabaya hayo ya mafungu ya Mathayo 24:36, Marko 13:32 yanajirudia tena wakati wetu wa mwisho. Kwa hiyo nukuu hii inatuhusu na sisi kwa wakati wetu. Katika muktadha wake inatuhusu na sisi kwa sababu historia hiyo inajirudia. Na kabla sijaisoma hii nukuu, Ngoja nikusomee nukuu hii, inapatikana katika Pambano Kuu UPH 2023. Hiki hapa. Hiki kitabu ninakitumia sana kwa sababu kina mambo mazito ambayo Mungu anataka tuyaelewe. Tafadhali, kama ulishasoma, soma tena kwa kurudia rudia, kwa maombi na kwa moyo, kwa roho inayofundishika. Kuna ujumbe wa Mungu kwa ajili yako kwenye hiki kitabu. Na pia tumia hata mali zako kusambaza hiki kitabu kwa watu wengine. Hiki ndicho kinachotokea kisambazwe sana kama majani. Kitabu hiki kwa wakati huu kisambazwe sana na ukisome pia. Hii ni sura ya 19, Nuru Gizani. Nabii anasema hivi, paragrafu ya kwanza kabisa. Kazi ya Mungu duniani inaonesha kutoka zama moja hadi zama nyingine kufanana sana katika kila matengenezo makubwa au vuguvugu la kidini. Kanuni za Mungu za kushughulika na watu ni zile zile daima. Matukio muhimu ya sasa yana ufanani na matukio yaliyofanyika wakati uliopita. Na uzoefu wa kanisa katika zama zilizopita una masomo yenye thamani kubwa kwa ajili ya wakati wetu. Kwa hiyo makosa ya wale wanatheolojia waliotumia vibaya Mathayo 24:36, Marko 13:32 kwamba hakuna ajuaye siku wala saa, walitumia vibaya kuwapinga wakina William Miller. Makosa yale yanayojirudia hata sasa, kitendo kile cha wakati ule, uzoefu ule una ufanani na uzoefu wa wakati wetu. Kwa hiyo kuna muingiliano hapa, kuna masomo ya thamani tunaweza kujifunza kutoka kwa makosa hayo ya wanatheolojia, na niko hapa kukuwasilishia hayo makosa, na Ellen G. White anafafanua hayo makosa katika Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 20, Mwamko Mkuu wa Kidini, ukurasa 307 na 308. Nabii anasema, ninanukuu, hakuna ajuaye siku wala saa ilikuwa hoja ambayo ilitolewa mara nyingi na watu waliokataa imani ya marejeo. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja iliyotolewa mara nyingi na watu waliokataa imani ya marejeo. Kwa hiyo uwe makini na yule anayekupatia hayo mafungu. Imeandikwa Mathayo 24:36, hakuna ajuaye siku wala saa, isije ikawa huyo ndiyo anatimiza unabii, historia inajirudia kwamba na yeye anapinga imani ya marejeo. Uwe makini na watu wa namna hiyo, chunguza mwenyewe. Nabii anaendelea kusema hivi, maelezo ya wazi na yanayopatana na aya hii yalitolewa na wale waliomtarajia Bwana, na matumizi mabaya yaliyofanywa na wapinzani wao yalionyeshwa wazi wazi. Kwa wale waliopinga wakina William Miller wakitumia mafungu hayo, hakuna ajuaye siku wala saa, nabii anasema walitumia vibaya mafungu hayo. Hata leo wako watu wanaotumia vibaya na wako watu wanaowapotosha watu kwa kutumia hayo mafungu vibaya, kwa sababu watu wamewaamini ya kwamba wao ni wasomi wa theolojia, wamewaamini kwa sababu wao ni viongozi wa kanisa, wamewaamini kwa sababu wao wanaonekana kuyajua maandiko, lakini kumbe wanawapotosha watu. Na ndio maana utaelewa sura ya 37 ya Pambano Kuu inayosema maandiko ni kinga, msisitizo mkubwa nabii ameutoa ya kwamba tuweke imani kwa imeandikwa na sio kwa maoni ya watu. Sasa sikiliza, nabii anaendelea kusema hivi: hivyo ilionyeshwa kuwa maandiko hayatoi idhini kwa watu kubaki katika ujinga kuhusiana na ukaribu wa ujio wa Kristo. Lakini wale waliokuwa na shauku ya kupata kisingizio cha kuukataa ukweli waliziba masikio yao wasisikilize maelezo haya, na maneno hakuna mtu ajuaye siku wala saa yaliendelea kurudiwa na watu wenye dhihaka na hata watu waliodai kuwa wachungaji wa Kristo. Sasa kwa sababu uzoefu wa kanisa wakati uliopita una masomo yenye thamani kwa uzoefu wetu, sasa swali ni hili: hakuna wanatheolojia, hakuna wachungaji ambao wanatumia mafungu hayo, Mathayo 24:36, Marko 13:32, hakuna ajuaye siku wala saa, kuwapinga wale wanaofundisha au kuukokotoa unabii wa kuja kwa Yesu mara ya pili? Wapo ama hawapo? Kama wapo hao watu, nabii anasema hivi, waliokuwa na shauku ya kupata kisingizio cha kuukataa ukweli waliziba masikio yao na maneno hakuna ajuaye siku wala saa. Yaliendelea kurudiwa. Kwa hiyo uwe makini na watu wa namna hiyo. Nabii anasema watu hao walitumia vibaya hayo maandiko. Walitumia vibaya hayo maandiko. Lakini sikia, hivi kweli Mungu hataki tujue chochote kuhusu ukaribu wa kuja kwa Yesu? Ya kwamba ujio wa Yesu utakuwa ghafla? Tutakuwa na tofauti gani na wale wanaofundisha habari ya unyakuo? Ya kwamba Yesu anakuja kimya kimya, hakuna atakayejua. Mmelala kitandani na mke wako, mke wako amenyakuliwa ama mume wako amenyakuliwa. Tutakuwa na tofauti gani na hao? Sivyo maandiko yanavyotufundisha. Ujio wa Yesu hautakuwa kimya kimya wala hakutakuwa na unyakuo kama wengine wanavyofundisha. Kwa hiyo ukaribu wake umefunuliwa wazi katika unabii. Ishara zimewekwa wazi. Kwa hiyo ni makosa makubwa kuwakosoa ama kuwakataa ama kuwadhihaki ama kuwabeza wanaoweka wazi ule ushahidi wa matukio yanayotuonyesha ukaribu wa kuja kwa Yesu kwa kutumia Mathayo 24:36 ama Marko 13:32. Tukifanya hivyo tunarudia makosa yaliyotokea kwa wanatheolojia, wachungaji, viongozi wa makanisa, wasomi wa dini kwa wakati ule wa William Miller. Na kwa sababu nabii ametuambia sura ya 19 Pambano Kuu Nuru Gizani ukurasa 284 UPH 2023 Pambano Kuu, ametuambia uzoefu wa kanisa katika zama zilizopita una masomo yenye thamani kubwa kwa ajili ya wakati wetu. Wakati wa William Miller kuna masomo tunayotakiwa kujifunza leo, na hayo ndio yanayotufanya tuelewe wenzetu walikosea nini, tusirudie hayo makosa. Kwa hiyo kutumia Mathayo 24:36, Marko 13:32, hatujui siku wala saa, kama ndio fimbo ya kuwachapia wanaofundisha ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili, tunarudia makosa ya wale wenzetu. Mungu anataka tusiyarudie hayo makosa, na huo ndio wito wa Bwana ninaokupatia ya kwamba usifanye hivyo. Fahamu nini kilichokusudiwa pale. Vipi kuhusu Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 4? Neno linasemaje? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 4, maneno ya uzima ya Mwenyezi Mungu yanasomeka hivi: maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Hatumo gizani. Siku gani inayomaanishwa hapo? Ni siku ya kuja kwa Bwana, kwa sababu hukumu kwa Waadventista wa Sabato itamalizika kabla ya sherehe ya Jumapili kutangazwa Marekani, na mlango wa rehema utakuwa umefungwa kwa Sabato. Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii. Kwa uchambuzi wa Biblia na roho ya unabii tunafahamu hivyo na iko wazi. Sasa hiyo siku itupate kama mwivi ni siku gani? Ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuja kwa Yesu mara ya pili hakuji kama mwivi. Yesu haji kimya kimya. Tukiamini hivyo tunafanana na wale wanaohubiri unyakuo. Basi kuja kwa Yesu kutatanguliwa na mapigo 7. Dunia itajua ya kwamba Yesu anakuja. Kwani haijaandikwa ya kwamba wale waovu walitafuta wafunikwe na miamba, wasitiriwe na ule ujio wake? Sasa utakuwaje wa kimya kimya? Vipi Biblia haijasema kwamba atakuja na sauti ya malaika mkuu na parapanda? Itakuwaje wa kimya kimya aje kama mwivi? Kinachomaanishwa hapa ni kufikiwa na hukumu, yaani hiyo siku ya wewe kufikiwa na hukumu. Kwa hiyo kuna matukio yamewekwa wazi ili kuwajulisha Waadventista wa Sabato, maana hukumu kwa walio hai itaanza kwa Wasabato. Ndipo sherehe ya Jumapili itangazwe Marekani. Ikitangazwa sherehe ya Jumapili Marekani, mlango wa rehema umefungwa kwa Sabato. Itakuwa sasa hiyo ni ishara kwa walio nje. Watakapong'ang'ana na Jumapili huko, watapokea muhuri, alama ya mnyama. Wakikubali na kuja kwenye kundi la Bwana, watapokea muhuri wa Mungu. Kwa hiyo siku hiyo ya hukumu, hukumu kwa walio hai inatakiwa ifahamike kwa Waadventista wa Sabato. Na katika mfululizo wa masomo haya Wito wa Bwana liko somo kabisa linalotuambia, linalosema wito wa kuikabili hukumu. Ukilifuatilia hilo somo utajifunza mengi juu ya hukumu ilianza mwaka 1844, hukumu ilianza kwa wafu mwaka 1844, itakapomalizika muda mfupi itafanyika kwa walio hai na itaanza kwa Waadventista wa Sabato na itakuwa kabla ya kutangazwa kwa sheria ya Jumapili Marekani. Kwa hiyo hiki kinachosemwa hapa ndicho kipindi hicho cha siku hiyo ya Bwana ya kukujia katika hiyo hukumu, jina lako litakapotajwa.
Na wakati unaendelea na shughuli zako za kila siku, uko kazini, uko kwenye anasa zako na mambo mengine, kumbe jina lako limetajwa mbinguni. Wanaangalia kwenye vitabu vya kumbukumbu, kuna dhambi ya hujatubu, jina lako linatamkwa kuondolewa katika kitabu cha uzima, ya kwamba umepimwa katika mizani na umepatikana umepunguka. Au unathibitisho ya kwamba jina libaki katika kitabu cha uzima, maana umepimwa, umeonekana, kila dhambi imesamehewa, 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 kwa umefunikwa kwa haki ya Kristo. Baba anapokutazama hakuoni wewe, anamuona mwanaye, anaiona sura ya Yesu ndani yako. Hiki ndicho ambacho tunatakiwa tukifahamu hapa, kinachomaanishwa hapa. Kwa hiyo sisi hatumo gizani mpaka tukio hilo la hukumu litupate ghafla. Hatumo gizani. Kwa nini hatumo gizani? Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19 inasomeka hivi. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza 19, maneno ya uzima Mwenyezi Mungu yanatujuza hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hiyo tuna lile neno la unabii. Tuna lile neno la unabii, ndio maana hatuko gizani. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato tuna nuru kubwa, tuna uelewa mkubwa wa maandiko, tuna uelewa mkubwa wa unabii. Kwa nini tupotee? Kwa nini hukumu itukute ghafla? Hukumu kwa walio hai inapoanza kwa Sabato, hata tusijue? Hatumo gizani, tuna lile neno la unabii. Maana hukumu itakapomalizika, hatima ya wanadamu itakuwa imeamuliwa, aidha kwa uzima ama kwa mauti, aidha kwa ufufuo wa kwanza ama kwa ufufuo wa pili, au kukutana na Yesu umlaki hewani ama utukufu wake ukuangamize. Kwa hiyo tuna lile neno la unabii tena lililo imara zaidi, sio legelege, lililo imara zaidi. Vipi Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17 inasemaje? Ufunuo 12:17, maneno ya uzima Mwenyezi Mungu yanasomeka hivi: Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Ninatafuta hilo neno ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kwa hiyo roho ya unabii ni kitu gani sasa? Roho ya unabii ni matokeo ya uvuvio, utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Ni manabii wote walioandika Biblia na hata Ellen G. White, kwa sababu tunaamini na ushahidi upo wa kimaandiko ya kwamba alivuviwa. Ni nabii wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maandishi yake ni matokeo ya kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandishi ya Ellen G. White na Biblia kwa ujumla wake, hiyo ndiyo roho ya unabii. Kwa hiyo tunaposema tuna roho, tuna ule unabii ulio imara zaidi, unahusisha unabii uliopo kwenye vitabu vya Ellen G. White. Ellen G. White. Kumetokea watu nyakati hizi, na hiyo ilitabiriwa kabisa, nyakati za mwisho watajitokeza watu watakaokataa ushuhuda, wanaopinga roho ya unabii. Wapo wanaopinga roho ya unabii, wengine wakiwaambia watu hawahitaji kusoma roho ya unabii, kwamba roho ya unabii itawachanganya. Itawachanganya kivipi? Kwani Mungu aliifunua ili iweje? Kuna tofauti gani na wale wanaowaambia watu kitabu cha Danieli na Ufunuo hakieleweki, kitaeleweka mbinguni, ukikisoma kitakuchanganya? Tuna tofauti gani na hao wachungaji wanaodanganya watu kwa namna hiyo? Kwa nini tuwaambie watu roho ya unabii itawachanganya? Hapo tunaingia kwenye mtego wa shetani. Wako watu ukiwasomea nukuu ya roho ya unabii anakwambia nataka unisomee maandiko. Ina maana mwandishi wa roho ya unabii na Biblia ni tofauti? Ni kweli roho ya unabii ni nuru ndogo inatusaidia kuelewa Biblia, lakini hatuwezi kuibeza kwa sababu ni uvuvio. Kwa hiyo roho ya unabii ni ramani ya kutuonesha njia. Roho ya unabii ni dira ya kutuonesha uelekeo. Roho ya unabii ni saa ya kutuonesha muda. Roho ya unabii ni kalenda ya kutuonesha wakati. Tusipuuze roho ya unabii. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi. Tukiliangalia hilo kama taa ing'aayo mahali penye giza, twafanya vyema mpaka nyota ya asubuhi itakapozuka mioyoni mwetu, mpaka kutakapopambazuka. Na hiyo roho ya unabii ndio ushuhuda wa Yesu. Roho ya unabii ndio inayomshuhudia Yesu. Kwa hiyo unapoikataa roho ya unabii, unamkataa Yesu aliyejifunua kwako kupitia roho ya unabii. Ndio tafsiri yake. Sikia hii. Katika kitabu Katika Selected Messages gombo la 3 ukurasa wa 30 paragrafu ya 3. Selected Messages gombo la 3 ukurasa wa 30 paragrafu ya 3. Ninasema kwa Kiswahili kama ilivyotafsirika hapa, kama nilivyoitafsiri. Nabii anasema Roho Mtakatifu ni mwandishi wa maandiko ya roho ya unabii. Ninarudia, Roho Mtakatifu ni mwandishi wa maandiko na roho ya unabii. Hizi hazipaswi kupotoshwa na kugeuzwa kumaanisha kile ambacho mwanadamu anaweza kutaka kimaanishe, kutekeleza mawazo na hisia za mwanadamu, kutekeleza mipango ya mwanadamu katika hatari zote. Kwa hiyo roho ya unabii kwa maana ya maandishi ya Ellen G. White ndio unaitwa ushuhuda. Maandishi ya Ellen G. White pamoja na Biblia, mwandishi wake ni mmoja. Ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utakapochakachua roho ya unabii, utakapotafuta kuiminyaminya roho ya unabii ikutetee kwa hoja zako unazozing'ang'ania, hautakuwa na nafuu, hautakuwa na tofauti na yule anayeminyaminya Biblia imtetee kwa hoja zake anazozing'ang'ania. Wote kosa ni moja, wote watakuwa wanastahili adhabu, maana wanaongeza ama wanapunguza kwa kile kilichokusudiwa kutokana na huo uvuvio. Kwa hiyo mwandishi wa roho ya unabii, maandishi ya Ellen G. White na mwandishi wa Biblia ni mmoja, kwa hiyo hatupaswi kuibeza roho ya unabii. Ndio maana ninasoma nukuu nyingi sana za roho ya unabii katika masomo haya ya wito wa Bwana, kwa sababu yako mengi Mungu aliyokusudia tuyafahamu katika roho ya unabii. Na ndio maana hata nabii anafafanua Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa 307 308, anatoa ufafanuzi nini maana ya Mathayo 24:36 na Marko 13:32 kwa habari ya hakuna ajuaye siku wala saa. Kwa hiyo nabii akishasema, mimi nimechagua kusimama kwa hicho kilichovuviwa, sitataka kusikiliza mwanadamu mwingine anasema nini. Oh, unajua hakuna ajuaye siku wala saa. Nabii amesema wanazuoni wa wakati ule wa William Miller walitumia vibaya, kwa sababu sio kweli kwamba watu wabaki katika ujinga wasijue ukaribu wa kuja kwa Yesu. Kwa hiyo tunafanya makosa yale yale kutumia mafungu hayo kuwapinga ama kuwadhihaki ama kuwabeza wanaofundisha ukaribu wa kurudi kwa Yesu. Mimi sikubaliani na hilo, na ninakusihi na wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji usikubaliane na hilo. Weka msimamo kwa imeandikwa, weka msimamo kwa Biblia ama kwa roho ya unabii. Mtu akupe ushahidi, Biblia inasemaje ama roho ya unabii inasemaje. Na kama akikuletea nukuu ya roho ya unabii na ukachunguza muktadha uko sawasawa na ndivyo ilivyo, hilo ndilo neno la Mungu na huo ndio ukweli. Kwa hiyo pokea kama mafunuo ya nuru yake. Ukipuuza basi umezuia nuru kubwa zaidi kufunuliwa kwako. Maana kanuni ya kimbingu ni hii: nuru kidogo uliyopewa ukiishi kwa hiyo unafungua milango ya kupokea nuru kubwa zaidi. Ukiizima hiyo nuru ndogo, umezima usadikisho, umezima mafunuo ya nuru kubwa zaidi. Kwa hiyo ujihadhari. Ujumbe huu unapokujia, chukua hatua, chunguza mwenyewe, ujihakikishie, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Ndivyo yalivyo. Pambano Kuu UPH 2023, hii ni sura ya 20, mwamko mkuu wa kidini, ukurasa wa 297 na 298. Nabii anaendelea kufafanua kwa habari ya hatujui siku wala saa. Ninanukuu: kwa wale waliodai kutoka katika maandiko kuhusu siku na saa ile hakuna ajuaye, kwamba watu hawapaswi kujua chochote kuhusu ukaribu wa ujio wa pili, Wolff alijibu, kwani Bwana wetu alisema kuwa siku na saa ile haitajulikana? Kwani hakutueleza dalili za nyakati zitusaidie kujua angalau ukaribu wa ujio wake? Kama vile mtu anavyojua ukaribu wa msimu wa kiangazi kwa mtini kupukutisha majani yake. Mathayo 24:32. Je, hatupaswi kamwe kujua kuwa kipindi kile wakati yeye mwenyewe alituhimiza sio tu kusoma kitabu cha nabii Danieli bali pia kukielewa? Na katika kitabu hicho hicho cha Danieli ambacho kinasema kuwa maneno yake yalifungwa mpaka wakati wa mwisho, ambapo ufungwaji wa maneno yake ulikuwa kwa wakati wa Danieli, na kuwa wengi wataenda huko huko na huko, usemi wa lugha ya Kiebrania kwa ajili ya kuchunguza na kufikiri juu ya wakati.
Na maarifa kuhusu wakati yataongezeka. Danieli 12:4. Kando ya hili, Bwana wetu hakusudii kusema kuwa kauli hii kuwa ukaribu wa wakati hautajulikana. Sio kusudio la Bwana kusema ukaribu wa wakati wa kuja kwa Yesu hautajulikana. Tafsiri yake nabii anasema ukaribu wa kuja kwa Yesu utajulikana. Wanaokataa ujumbe huo wanajificha kwenye kakivuli cha matumizi mabaya ya Mathayo 24:36, Marko 13:32. Hakuna ajuaye siku wala saa. Unabii umesema hao watu walitumia vibaya na leo bado wanaendelea kutumia vibaya hivyo hivyo. Kwa hiyo ukaribu wa wakati wa kuja kwa Yesu utajulikana, ndio nabii amesema. Bali kuwa siku na saa mahususi hakuna mtu ajuaye. Kitu ambacho hatukijui na ndicho kilichomaanishwa na Mathayo 24:36 na Marko 13:32, ambacho mimi na wewe hatukijui ni siku mahususi, yani Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa au Jumamosi. Katika siku hizo Yesu atarudi juma ngapi? Nani anayejua? Mimi sijui na wewe hujui, anajua Baba. Na kwa habari ya saa mahususi, Yesu atarudi saa ngapi? Saa 3 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri au saa 7 usiku? Atarudi saa ngapi? Siku na saa, kwa maana hiyo hiyo ya siku na saa, a day and hour, a day and hour, siku na saa ndiyo ambayo hatuijui, lakini ukaribu wa wakati wa kuja kwa Yesu umefunuliwa wazi, unajulikana au utajulikana. Kwa hiyo tusiingie kwenye makosa hayo ya wanatheolojia wa wakati ule wa William Miller, ambapo leo pia wanajitokeza wanatheolojia wakirudia makosa hayo hayo, wakitumia vibaya mafungu hayo na wanawafanya watu washindwe kuelewa, wakati Mungu anatutaka Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa 716 paragrafu ya 2, tuwafundishe watu, tupaze sauti zetu tukitoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu, na tuwaambie watu wapi tumefika katika historia ya unabii. Badala ya kufanya jukumu letu kama walinzi, sisi tunahubiri amani amani, mahubiri laini laini, badala ya kuambia watu ukweli kwamba hukumu kwa walio hai imekaribia au imekwisha kuanza, watafikiwa saa yoyote, jina lake litakapotajwa hatima yake itakuwa imeishia hapo. Badala ya kuambia watu ukweli kile kinachoujia ulimwengu, sisi tunawaambia mahubiri laini laini, tunawabembeleza watu katika uovu na dhambi zao. Imefika saa ya watu kuambiwa ukweli, ni kusimama kati ya uzima na mauti, ili tusibebe damu ya watu, tusibebe damu za watu mikononi mwetu, wahubiri wenzangu wa Injili. Huo ndio wito mtakatifu ambao Bwana anatupatia. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji, huo ndio wito ambao Mungu anakupatia, ya kwamba sio kweli ya kwamba siku na saa haitajulikana. Itajulikana kwa dalili za nyakati. Dalili za nyakati, wakati wa kukaribia kwake utafahamika, lakini siku mahususi na saa mahususi, hiyo ndo hatuijui sasa. Akitupa nafasi ya kuwa kati ya wale 144,000, tutasikia Baba akitangaza siku na saa ambayo ndio hatuijui sasa. Na hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Nisome hii UPH 2023 Pambano Kuu, sura ya 20, Mwamko Mkuu wa Kidini, ukurasa wa 307. Nabii anasema hivi: utangazaji wa wakati mahususi wa ujio wa Kristo uliamsha upinzani mkali kutoka kwa watu wengi wa tabaka zote, tangu kwa mchungaji katika mimbari hadi kwa mwenye dhambi asiyejali wa kutupwa. Maneno ya unabii yalitimizwa. Katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Kwa hata leo wako watu wenye kudhihaki. Watu wanapofundisha matukio ya siku za mwisho, ukaribu wa wakati wa kuja kwa Yesu kama ulivyofunuliwa, watu wenye dhihaka wanakuja wanasema, hayo ni mafundisho ya waasi, hayo ni mafundisho potovu, hao ni offshoot, hao wanawatisha watu, hao wamepotea njia, hatujui siku wala saa. Wanarudia hayo makosa. Na wengine wanasema hata hivyo, habari ya kuja kwa Yesu mimi nimesikia tangu nikiwa mdogo, miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 50, watu wanafundisha hivyo hivyo.
Kwa hiyo yapo tu siku zote ni hivi. Ujumbe wa kuja kwa Yesu unaosikia sasa ni tofauti na nyakati zilizopita. Unajua kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa katika unabii, katika Biblia na roho ya unabii, ya kwamba ujio wa Yesu mara ya pili lazima uje baada ya kutimia kwa miaka 6,000. Na nikwambie, kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii, katika mfululizo wa masomo haya ya wito wa Bwana, hilo somo litakuwa huko mbele au yatakuwa huko mbele ya uchambuzi wa miaka 6,000 katika Biblia na roho ya unabii. Miaka 6,000 kamili imetimia mwaka 2022, mwaka juzi. Kwa hiyo sasa tuko kwenye kipindi chenyewe cha kuukaribia wakati wa kuja kwa Yesu. Kwa hiyo ujumbe wa sasa sio ujumbe wa kubeza, usiwe miongoni mwa wenye dhihaka. Kwa hiyo chukua hatua. Yesu anachokutaka, tengeneza maisha yako, jitoe kwake, tafuta ukamilifu wa kitabia, sura yake ionekane kwako, ndipo utakapokuwa salama. Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 20, Mwamko Mkuu wa Kidini, ukurasa wa 307. Nabii anasema hivi: wengi wa waliodai kumpenda Mwokozi walitangaza kuwa hawakuwa na upinzani dhidi ya fundisho la ujio wa pili. Walidai kuwa walipinga tu utangazaji wa wakati mahususi. Unajua hata leo ndivyo historia inavyojirudia. Watu wanasema hatuna shida na miaka 6,000. Hatuna shida na ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Shida yetu sisi ni kutuambia miaka 6,000 inakoma 2031. Ndio shida yetu. Shida yetu sisi ni kuanza kuhubiri huu ujumbe badala ya kuambia watu wajiandae tu. Tumeconcentrate sana kwenye matukio ya siku za mwisho. Hiyo ndio shida yetu. Historia inajirudiaje? Nabii anasema hivi, kilichotokea wakati wa William Miller, lakini jicho la Mungu linaloona kila kitu lilisoma mioyo yao, na ndivyo linavyosoma hata mioyo yao hata sasa. Wale wapinzani hawakupenda kusikia habari za ujio wa Kristo kuhukumu ulimwengu katika haki. Hawakuwa watumishi waaminifu, kazi zao zisingeweza kustahimili ukaguzi wa Mungu anayechunguza mioyo, na waliogopa kukutana na Bwana wao. Kama Wayahudi wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo hawakuwa tayari kumkaribisha Yesu. Sio tu kuwa walikataa kusikiliza hoja za wazi za Biblia, bali pia waliwadhihaki watu waliomtarajia Bwana. Shetani na malaika zake walishangilia wakirusha dhihaka kwa Kristo na malaika watakatifu kuwa watu wake walimpenda kidogo sana na kuwa hawakuwa na shauku ya kuja kwake. Na ndivyo inavyotokea hata sasa. Uzoefu unajirudia, historia inajirudia. Leo watu wanaopinga ujumbe wa kurudi kwa Yesu wanatafuta nukuu za roho ya unabii. Hakuna unabii wa wakati. Wanasahau umejengwa katika Ufunuo sura ya 10 mstari wa 6, na wanasahau kwamba Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7 unasema isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba. Hakuna ajuaye siku wala saa. Wanasahau ya kwamba kitu ambacho hatukijui ni siku mahususi na saa mahususi, na nabii amesema ukaribu wa wakati utajulikana. Kwa hiyo wanajaribu kulazimisha maana ili kupinga ujumbe huo. Ni hivi, upingwe usipingwe, unabii lazima utimie. Yesu amekaribia kurudi na ni hakika. Ninakutolea wito, usipuuze mambo haya, chunguza mwenyewe ujihakikishie. Kwa hiyo hao watu waliokuwa wamekataa huo ujumbe wakati wa kina William Miller, Mungu aliyesoma mioyo yao, jicho la Mungu lilikuwa linasoma mioyo yao, sababu ilikuwa walikuwa hawataki kusikia kuja kwa Yesu kwa sababu ujio wa Yesu unatangaza kuhukumu ulimwengu katika haki. Hawakuwa watumishi waaminifu, kazi zao zisingeweza kustahimili ukaguzi wa Mungu. Na mimi nikuulize swali, wewe popote pale unaponisikiliza na kunifuatilia, una kazi fulani, unaweza kuwa ni mchungaji, unaweza kuwa ni kiongozi wa kanisa, unaweza kuwa ni mhasibu mahali fulani, ni daktari mahali fulani, unaweza kuwa kiongozi mkubwa serikalini, unaweza kuwa kwenye taasisi binafsi, vyovyote vile. Swali ni hili: je, kazi yako uko tayari zikaguliwe na yule asiyekosea? Kazi yako kama mchungaji iko safi? Kazi yako kama kiongozi wa kanisa iko safi? Iko safi? Kwa hiyo wale wote ambao hawajiamini kwa kazi zao, wamechanganya dhambi, wamechanganya uovu, yani wameumeza ulimwengu, wameipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Wanaona ni kama vile Yesu achelewe chelewe kwanza ili watimize azma yao na malengo yao. Ni hivi, Yesu haangalii ratiba zetu, anaangalia ratiba yake. Kuja kwa Yesu kutafuata ratiba ya kimbingu na sio utayari wetu ama kutokuwa tayari. Ni either Tukubali sisi kuendana na kalenda ya kinabii ama tusiende na kalenda ya kinabii tupotee. Tuendane na kalenda ya kinabii tuokolewe. Kwa hiyo watu ambao hawakupenda kukaguliwa kazi zao ndio waliopinga ujumbe wa kuja kwa Yesu. Kwa hiyo wanatafuta visingizio. Na ninakutia shime mtazamaji na msikilizaji, usiwe miongoni mwa wanaokosea. Usiwe miongoni mwa hilo limkondo hilo linalowapeleka watu pabaya. Wewe jichomoe. Na unapojichomoa kwa kuchunguza maandiko wewe mwenyewe, ndipo utakuwa kwenye nafasi ya kupokea wito wa ukweli. Na ndio maana somo hili linasema wito wa kuupokea ukweli. Wito wa kuupokea ukweli. Na hii ni sehemu ya pili. Nabii anaendelea kusema hivi katika ukurasa wa 308, Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 20, mwamko mkuu wa kidini. Hakuna ajuaye siku wala saa ilikuwa hoja ambayo ilitolewa mara nyingi na watu waliokataa imani ya marejeo. Kauli moja ya Mwokozi isitumiwe kuharibu kauli yake nyingine. Ingawa hakuna mtu anayejua siku wala saa ya ujio wake, tumeelekezwa na tumetakiwa kujua wakati unapokaribia. Yaani tumeelekezwa na tumetakiwa, ni komandi, tumeamriwa, tumetakiwa kujua wakati unapokaribia. Na ndilo kusudi la masomo haya ya wito wa Bwana, kukueleza wapi tumefika katika historia ya unabii ili uelewe ule wakati umekaribia kwa namna gani. Ndilo tunalolitimiza na wala sio lingine. Tumefundishwa pia kuwa kupuuza onyo lake na kukataa kupuuza wakati marejeo yake yanapokaribia, tutaangamia kama walivyoangamia watu walioishi wakati wa Nuhu kwa kukataa kujua wakati gharika ilipokuwa inakuja. Na mfano katika sura hiyo hiyo inayoonyesha matokeo tofauti kwa mtumishi mwaminifu na asiyekuwa mwaminifu, na kutoa fursa kwa mtu aliyesema moyoni mwake Bwana wangu anachelewa kuja, inaonyesha nuru ambayo Kristo aliwachukulia na kuwazawadia wale anaowakuta wakikesha na wakifundisha ujio wake na wale wanaoukataa. Kesheni basi, alisema, heri mtumwa yule ambaye bwana wake akija atamkuta akifanya hivyo. Mathayo 24:42, 46. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Ufunuo 3:3. Kinachomaanishwa hapo ni hukumu kwa walio hai inapoanza kwa Waadventista wa Sabato. Hautajua jina lako limeitwa saa ngapi. Hautajua kwamba hukumu imemalizika mbinguni kwa habari ya jina lako litakapofikiwa, kwa sababu shughuli zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Inawezekana upo kwenye ukumbi wa kutazama mpira, timu fulani, shabiki unajiita kindakindaki wa timu fulani. Inawezekana upo kwenye kutazama pornography, inawezekana upo kwenye klabu fulani ya usiku, inawezekana upo katika uasherati, ushirikina na uchawi. Inawezekana upo kiongozi, mchungaji katika harakati za kupambania madaraka ya kupiga kampeni ili uchaguliwe. Inawezekana kwa wakati huo ndipo jina lako linafikiwa. Kwa hiyo hujui siku na saa atakapokujia, ndicho kinachomaanishwa hapa. Kwa hiyo ukaribu wa wakati unajulikana na utaanza kujulikana kwa sababu ya hukumu kwa walio hai ndio itakayoanza, ndipo sheria ya Jumapili itangazwe. Kwa watu wanatakiwa wafahamu hiyo hukumu, dalili za kukaribia kwa hiyo hukumu ni zipi? Watu waambiwe katika historia ya unabii tumefika wapi. Nabii anaendelea kusema ukurasa wa 308, Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 20, mwamko mkuu wa kidini. Hivyo ilionyeshwa kuwa maandiko hayatoi idhini kwa watu kubaki katika ujinga kuhusiana na ukaribu wa ujio wa Kristo. Lakini wale waliokuwa na shauku ya kupata kisingizio cha kuukataa ukweli waliziba masikio yao wasisikilize maelezo haya na maneno hakuna mtu ajuaye siku wala saa yaliendelea kurudiwa na watu wenye dhihaka na hata watu waliodai kuwa wachungaji wa Kristo. Ilitokea wakati wa William Miller. Na kama kuna mchungaji leo anatumia Mathayo 24:36, Mathayo 13:32 kupinga ujumbe wa marejeo ya Yesu, maana yake na yeye anaingia kwenye hilo kundi la wale waliokuwa wakipinga wakitafuta visingizio. Hakuna mtu ajuaye siku wala saa yaliendelea kurudiwa na watu wenye dhihaka na watu waliodai kuwa wachungaji wa Kristo. Kwa hiyo mchungaji naye akihusika hapa, akitumia vibaya mafungu, atakuwa kwenye kundi la wenye dhihaka. Watu walipoamshwa na kuanza kuulizia juu ya njia ya wokovu, walimu wa dini waliingia kati yao na ukweli. Wakitafuta kunyamazisha hofu zao na kutoa tafsiri za uongo za neno la Mungu.
Walinzi wasiokuwa waaminifu waliungana katika kazi ya mdanganyaji mkuu, wakipiga kelele amani, amani, wakati Mungu hakusema amani. Kama Mafarisayo katika siku za Kristo, wengi walikataa kuingia katika ufalme wa mbinguni, na wale waliokuwa wakiingia waliwazuia. Damu ya roho hizi itatakiwa mikononi mwao. Ndugu yangu, kiongozi wa kidini, mchungaji, mhubiri wa Injili, hao watu sio mali yako, ni dhamana ya Yesu, ni mali ya Yesu, ni wenye thamani, aliwafia msalabani. Usiwamiliki kana kwamba ni wako. Usitafute nukuu za kulazimisha, usitafute mafungu ya kulazimisha kupinga ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili, ukaribu wa wakati, kupinga wakokotoaji wa unabii wa kuja kwa Yesu mara ya pili, ili tu uwafariji hao washiriki na waumini, ukiwatangazia amani na amani, lakini Mungu hakusema amani. Isije damu yao ikatakwa mkononi mwako. Mungu anakutaka uwe mtumishi mwaminifu. Mungu anakutaka uwe mtumishi mwaminifu. Kwa hiyo matukio haya yaliyoshikamana na kuja kwa Yesu mara ya pili, hukumu kwa walio hai, sheria ya Jumapili Marekani, sheria ya Jumapili ulimwengu mzima, kilio kikuu, mlango wa rehema kufungwa, mapigo saba na taabu ya Yakobo, na Yesu kuonekana mawinguni. Huu ndio ujumbe wa wakati huu unaotakiwa kufahamika kwa Waadventista wa Sabato. Sikia Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 ukurasa wa 302. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 ukurasa wa 302. Nukuu hii imenukuliwa katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015 ukurasa wa 12. Nabii anasema hivi: wako wengi wasioelewa unabii unaohusu siku hizi na ni lazima waelimishwe. Ni wajibu wa wote, walinzi na walei, kwa pamoja kupiga tarumbeta kwa mlio maalum. Mimi kama mlinzi ninatimiza wajibu wangu tu, ni mjumbe tu, ninatimiza wajibu wangu nikipiga tarumbeta kwa mlio maalum. Walinzi katika mji, katika kuta, wakati ule walipokuwa wanaona majeshi yanakuja katika vita, ujio wa vita, hawakupiga tarumbeta kana kwamba wanapiga kwa ajili ya amani. Walipiga kwa mlio maalum wa kuashiria vita. Kwa hiyo matukio yaliyo mbele yetu sio matukio mepesi mepesi. Mimi siwezi nikashiriki mchakato huu wa kupiga tarumbeta katika amani, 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 amani. Mungu hakusema amani. Tunapaswa kupiga tarumbeta kwa mlio maalum. Watu lazima waelimishwe unabii unaohusu siku hizi. Wapo wengi wasioelewa unabii huo, lazima waelimishwe. Katika Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 38 onyo la mwisho ukurasa 502. Vipindi mbalimbali na tofauti katika historia ya kanisa vina alama, na kila kipindi kikiwa na alama yake ya ukweli fulani maalum ulioibuliwa na kufundishwa kukidhi mahitaji maalum ya watu wa Mungu kwa wakati huo. Kwa hiyo watu wasioelewa ukweli maalum ya wakati huu, maana yake kuna wakati wa Ellen G. White kulikuwa na ujumbe maalum kwa wakati ule. Baada ya hapo kulikuwa na ujumbe kwa vizazi vingine, ila sasa mahali tulipofika kuna ujumbe maalum kwa wakati huu. Huo ndio ukweli wa sasa, the present truth. Ukweli wa leo, ukweli wa sasa ndio unatakiwa watu wahubiriwe. Ndio watu wahubiriwe. Katika Fundamentals of Christian Education FE ukurasa 335 336 toleo la 1895 imenukuliwa katika Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015 ukurasa wa 12. Nabii anasema hivi: ukweli wa dhati hauna budi kudumishwa sio tu kwa watu wa ulimwengu bali pia katika makanisa yetu wenyewe, yani Waadventista wa Sabato, kwamba siku ya Bwana itakuja ghafla pasipo kutazamiwa. Ile kufikiwa na hukumu ya upelelezi, hukumu kwa walio hai inapoanza kwa Waadventista wa Sabato. Onyo la kuogofya la unabii limeelekezwa na kutolewa kwa kila roho. Hebu pasiwepo na mtu yeyote atakayejisikia kuwa yu salama kutokana na hatari ya kushtukizwa. Onyo la kuogofya sio amani. Onyo la kuogofya la unabii limeelekezwa na kutolewa kwa kila roho. Hebu pasiwepo na mtu yeyote atakayejisikia kuwa yu salama kutokana na hatari ya kushtukizwa. Mungu anatutaka tuelewe haya, maana kweli zake zimefunuliwa wazi. Kwa hiyo wito huu wa kuupokea ukweli ni wito wa kujitenga Na makosa ya kitheolojia yanayoendelezwa na shetani akiwatumia wanadamu leo wanaonukuu vibaya, wanatumia vibaya maandiko haya, Mathayo 24:36 na Marko 13:32, hatujui siku wala saa, kama kigezo cha kukataa ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Wanatumia vibaya. Nenda kasome Pambano Kuu sura ukurasa wa 307, 308 UPH 2023. Nukuu zingine nilizozitaja hapa, nenda kachunguze mwenyewe. Usimwamini mwanadamu yeyote, na ukiona hivyo ndivyo asemavyo Bwana, huo ndio ujumbe wa Bwana, na utakuwa tayari kwa kuupokea ukweli huu uliofunuliwa wazi kwako. Mungu na akusaidie. Mungu na akubariki. Ninakutia shime unapobarikiwa na masomo haya, share na wengine, like na ucomment na subscribe. Share hizo linki kwa magrupu ya WhatsApp mbalimbali, watu wapate kuelewa ujumbe huu. Ujumbe huu ni ujumbe wa wakati wa mwisho na ni wakati wetu. Mungu anatuita, anataka tubadilike, na tunaposikia mambo haya, badiliko kubwa Mungu analosubiri ni badiliko la kiroho. Huu ndio wakati wa kusoma Biblia kuliko wakati wowote. Huu ndio wakati wa kusoma roho ya unabii. Huu ndio wakati wa maombi. Huu ndio wakati wa kumtafuta Roho Mtakatifu. Muda umeisha. Time is no more. Muda umeisha. Muda hatuna mrefu. Kwa hiyo tuna muda mchache. Ninakuwasilishia kweli hizi. Mungu akusaidie kuzielewa na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amina. Na kabla hatujahitimisha somo letu, na tuombe. Baba mwema, ninakushukuru kwa mafunuo ya ukweli wako. Asante kwa mtazamaji na msikilizaji, maana umekusudia asikie haya, ili asiwe kwenye lile kundi ama ule mkondo wa makosa wanaodhihaki kwa kutumia vibaya mafungu ya Mathayo 24:36 na Marko 13:32. Na atakapoelewa hivyo, atakuwa katika mazingira ya kuupokea ukweli, kwa sababu umekusudia aupate. Tusaidie tunapomsubiri Yesu, tujaze kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amina. Mungu akubariki.